Tunapozungumzia michezo kutoka nyanda za juu kusini, basi huwezi kuuacha kuutaja mkoa wa Iringa. Licha ya kutokuwa na timu inayoshiriki ligi kuu kwa upande wa wanaume NBC Premier League, lakini zipo klabu kwa upande wa wanawake ambazo zinashiriki ligi kuu ya wanawake. Kwa Iringa, michezo imekuwa ukombozi kwa wasichana, kwani kwa hivi sasa kupitia timu mbili zilizopo katika ligi kuu ya wanawake itakuwa fursa kwao kujionesha na kwenda timu kubwa zaidi. Lakini je, wao wana lipi la kuzungumza kuhusu fursa ya soka la wanawake mkoani Iringa na utatuzi wa ajira kwao?
Kwa majina anaitwa Leticia Benedict, ni golikipa wa Mkoa wa Queens. Mpira unanisaidia kwa sababu vile ninavyopata kwanza ila usajili inanisaidia, nawasaidia wadogo zangu, wazazi wangu. Serikali tusapoti, Wanairinga kwa ujumla watusapoti, watusaidie tuweze kupata wadhamini kwa ajili ya timu yetu tuendelee kufanya vizuri.
Kwa jina naitwa Catherine Tego, ni mchezaji wa mkoa wa Queens. Mpira katika maisha yangu unanisaidia hivi kwa kupata kile kipato, kwa unanisaidia naweza kukidhi mahitaji yangu, naendesha maisha yangu kiujumla. Mshahara naopokea ni sio wazazi peke yake, familia yangu kiujumla. Mkoani Iringa kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ili kuweza kukuza mpira wa kike, cha kwanza tunahitaji wadhamini sisi kama wachezaji wa kike. Pili, serikali tuko tunaiomba itie support katika mashule iweze kuhamasisha wale watoto wa kike waweze kuhamasika yani na ule mpira ili tuweze kukuza ni mpira na vipaji vya watoto wa kike mkoani Iringa.
Kwa majina naitwa Antonia Sunga Edison Mbanga, ni mchezaji wa mkoa wa Queens. Tunatarajia kushiriki ligi kuu msimu huu. Naweza nikasema mpira umenisaidia kwa kuilea familia yangu, japo sio kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi hicho hicho ninachopata kwenye timu inanisaidia kulea familia yangu. Mimi ninachoomba kama mkoa wajitahidi kujitoa kwa ajili ya timu ya mkoa wa Queens pamoja na vipaji vingine vya watoto wa kike ili wazidi kutusaidia sisi watoto wa kike. Pia kitu kingine wajiulize kama wazazi wetu kwamba kama muda huu tuko hapa, je, tusingekuwa hapa tungekuwa wapi? Kwa hiyo wajitahidi kujitoa na kutusaidia sisi.
Bila shaka tumesikia kile ambacho wamekisema wanamichezo hawa ambao wanakwenda kushiriki ligi ya mkoa kwa upande wa wanawake wakiwakilisha mkoa wa Iringa. Ni wajibu kwa makampuni na wadau kuhakikisha kuwa wanawashika mkono wasichana hawa na kuwafanya kuwa waamini mpira ni ajira kwao na sio sehemu ya kujifurahisha. Na wewe unaweza kutuambia kwenye maoni hapo chini kitu gani unadhani kifanyike kuhakikisha kuwa soka kwa wanawake linakuwa na kupata mwamko mkubwa zaidi. Mimi ni Hamisi Ali Nkalami. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.